Na tunawashauri kila wakati, na huu ndio mtizamo wetu hapa chuoni, kwamba mwanafunzi ambaye anahitimu hapa lengo lake kubwa lisiwe kutafuta ajira.
BMG pamoja daima.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT kimeweka bayana kwamba wajibu wake ni kuzalisha wahitimu wenye ujuzi wa kuwasaidia kujiajiri na si kutegemea kuajiriwa pekee, na hivyo kujibu changamoto ya ukosefu wa ajira ambayo imekuwa ikilalamikiwa katika jamii. Makamu mkuu wa chuo hicho Balozi Profesa Kostariki Mahalu ameyasema hayo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na mahafali ya 22 ya chuo hicho kampasi ya Malimbe jijini Mwanza yanayotarajiwa kufanyika Ijumaa Januari 29 mwaka huu 2021.
Kila mwaka tunajaribu kuleta wahitimu ambao elimu yao au maarifa yao yameelekezwa zaidi katika kulisaidia taifa. Na tunawashauri kila wakati, na huu ndio mtizamo wetu hapa chuoni, kwamba mwanafunzi ambaye anahitimu hapa lengo lake kubwa lisiwe kutafuta ajira. Lengo lake kubwa liyo ni kujiajiri yeye mwenyewe kama ikiwezekana. Na kusema kweli kuna wengi ambao wanajiajiri wao wenyewe hapa. Na akijiajiri mwenyewe basi pia kuna uwezekano mkubwa kwamba na yeye pia kuna watu wengi ambao anaweza kuajiri katika fani aliyosomea. Kwa hiyo kila wakati tunaliona lilitokeza na tunajaribu sana kuzuia kwamba wasiwe ni watu ambao kwa kweli kila wakati wanaangalia ajira tegemezi. Kwa hiyo hao ambao wanahitimu kesho kutwa watakuwa katika mtizamo huu. Tuna wahitimu katika fani mbalimbali, tutataja chache: sheria, walimu, nadhani zaidi watakaohitimu zaidi idadi kubwa ikiwa ni ya walimu, wahandisi, managers, nyinyi waandishi wa habari ambao mmechukua mass communication hapa na fani nyingine mbalimbali. Na ni lengo letu kwamba watakapokwenda baada ya kuhitimu, watakapokwenda nje ya chuo, basi nadhani wanaweza kuwa ni mabalozi wetu wema katika kuhakikisha kwamba pia taswira ya chuo au jina la chuo wanalitangaza vizuri, na hasa katika kuonyesha kwamba hizo fani walizosomea wamebobea.
Katika hatua nyingine, Balozi Profesa Mahalu ameweka bayana lengo la chuo hicho kuanzisha kozi ya historia ya bara la Afrika.
Lazima mtu afahamu historia yake ili aweze kufahamu kwamba anatoka wapi anakwenda wapi, na aweze kujitetea, na aweze kuthamini maendeleo yake. Lakini vile vile jiografia yako lazima uifahamu, unaishi kivipi, utajiendeleza kivipi, rasilimali zako zikoje. Hapa kuna vijana wengi ambao wako vyuoni hawako katika hali ya kufahamu jiografia yao ikoje, hata rasilimali zao ziko sehemu gani. Sasa haya ni masomo ambayo Mheshimiwa Rais amesema tujaribu sasa kuyapa kipaumbele. Ufahamu historia yako ili uweze kufahamu dhana ya maendeleo yako ikoje. Ufahamu jiografia yako ili uweze kufahamu kwamba hicho rasilimali zako zikoje.
Wahitimu 2500 kutoka vitivo tofauti wanatarajiwa kutunukiwa vyeti katika ngazi mbalimbali kwenye mahafali hayo ambayo yametanguliwa na maonyesho ya kitaaluma kwa siku mbili mfululizo.
Katika mahafali hayo tuna wanafunzi kama 2500 kuanzia masuala ya stashahada mpaka hati za kwanza, hati za uzamili na hati za uzamivu. Katika hao watakaopata digrii za uzamivu za uzamili ni 154. Tunazidi kupiga hatua katika fani mbalimbali, na kutakuwa na wanasheria wawili ambao watakaopata hati za uzamivu katika masuala ya sheria.
Hii ni BMG TV, mimi ni George Binagi, GB Pazo.